Mpango wa serikali kupokea bunduki haramu kutoka kwa umma leo hii imeangazia mojawapo ya mitaa sugu zaidi hapa jijini Nairobi, maeneo ya Eastlands. Ilani ya siku 90 iliyotolewa na serikali tayari imeanza kutekelezwa na waendesha mpango huo wanasema kuwa wataangazia kwa kina maeneo ya mitaa ya mabanda ambako kwa muda mrefu wahalifu sugu wamekuwa wakitamba. Kwani mwanahabari wetu mtazamaji Francis Ontomwa aliungana na wakuu wa serikali katika operesheni iliyoendelezwa katika mtaa wa Kayole.
Hii ni kali, wamelala, niko kazi B3 mtaani ya Maguna mahani na
Beasthood ni mojawapo ya makundi tajika zaidi katika sanaa ya muziki eneo la Kayole, Nairobi. Na labda kwa sababu ya nafasi muhimu ya sanaa maeneo kama haya, leo hii wanawatumbuiza wageni kwa mitindo ya freestyle wakiwa na ujumbe kwa vijana wenzao.
tangu ile enzi tangu hata ukoo fulani, bado hii shughuli tunafanya na majama.
Inaaminika kuwa maeneo ya Eastlands ndio baadhi ya ngome kuu za wahalifu sugu humu nchini.
Tuna lost my brothers, pia my innocent sisters wanaenda kunywa na watu wako nazo wana dead.
Mavijana wanaisha, especially hapa Kayole. Risasi, sauti ya bunduki imekuwa kaa ringtone, unajua.
Mwishoni mwa mwezi Novemba, waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i alitupilia nje bodi ya kudhibiti utumizi wa bunduki nchini kutokana na utepetevu uliobainika. Baadhi ya wakuu wa bodi hiyo wanaaminika kuhusika katika kuchakatua mpangilio wa serikali.
We want an end to this, and that is why we are earnestly appealing to the public to voluntarily surrender their arms, and no action will be taken against them.
Ikiwa serikali itafaulu kuchukua bunduki hizi haramu, inazidi kuwa bayana kuwa huenda ikabidi vitengo vya usalama kupiga darubini mbinu zake kwa mara nyingine. Inaripotiwa kuwa mbali na shughuli hii kuna mpango maalum wa kutathmini idadi ya bunduki zilizoko mikononi mwa polisi wa akiba na kisha baadaye kuwafunza jinsi ya kutumia silaha hizi.
Mimi niko na uhakika nitamsimamia, tutaenda na yeye, tutarudisha, tuongee na tuongee na askari na tumtafutie vyenye atakuwa anafanya, kwa sababu amewacha hii kazi mbaya.
Executive ndio position, tunachagezi transfix
Kwa mtazamo wa makundi ya vijana kama Beasthood, uhalifu ni hasara usiokuwa na manufaa yeyote.
just a position you be stood the only.
Ikiwa ni wiki moja tu tangu mpango mzima kuanza, wakuu wa shughuli nzima wanasema kuwa raundi hii wana matumaini kuwa watafaulu katika wakati ufaao. Francis Ontomwa, KTN News, Kayole, Nairobi.